Na lini ujenzi unaanza. Ndio watu wanataka kusikia hivyo. Yaani sio tu kwamba, sio kwamba kuna fedha, na nimeona hapa trend yenu ya makusanyo nzuri. Au ni makaratasi yetu afisa biashara?
Hapana Mheshimiwa, hii ni kwa mujibu wa makusanyo yaliyokuwa mwaka uliopita wa fedha.
Tafsiri yake ni nzuri. Si mmefikia 100% au mbaya? Hebu nikusikilize na wewe.
Yes, tupo asilimia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kwamba kwa mwaka jana tume.
Hicho kielekeza ndio hicho hicho. Ifanyike hiyo tathmini, BOQ iandaliwe ili ipelekwe kwa mkurugenzi, mkurugenzi ajue katika hizo fedha alizotenga hapo atapata kiasi gani na ujenzi unaanza lini ijulikane. Nipate hiyo ripoti ofisini kwangu. Jambo lingine wananchi,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nafikiri kuna changamoto tukiondoa choo, nafikiri kama unavyoona, nafikiri umefika na kabla hujazungushwa, lakini jiografia umeiona. Tupo katika mazingira magumu ya biashara zetu, mvua zikinyesha ni changamoto kubwa, mabanda yanaanguka, tunagharamia sisi wenyewe. Unaona kitu hicho? Lakini kumbe bahati nzuri nimepata maelekezo hapo kwenye makadirio ya soko letu, tunakusanya vizuri. Lakini cha kushangaza viongozi wetu, hata panapotokea matatizo ya wafanyabiashara wamezungukiwa na banda lao, hata kuchangia pasenti ya mfuko hakuna, wala kuitisha vikao ndani ya miaka miwili ndani ya soko letu hakuna kikao wala hakuna uchaguzi. Unaona kitu hicho? Sasa tunajiuliza kwamba kumbe tunakusanya hela nzuri kama hiyo, inakuwaje soko linaanguka, wafanyabiashara wanaenda kukopa, watu tunajenga si wenyewe, hizi hela zinafanyika nini? Tunaona umejengwa ujenzi wa ofisi ya soko, si ndio? Bila kushirikishwa wafanyabiashara, bila kuitwa kikao, na hata sisi hatuna elimu, elimu zetu ni ndogo, lakini tukiangalia ujenzi unaofanyika hauendani kabisa na tathmini ilivyo pale.
Miaka 11 toka 2011 ndio kiongozi wa kisiasa alikuja hapa. Hajawahi kumuona mbunge, hajawahi kuonekana diwani, wala hajawahi kuonekana mkurugenzi. Sasa hii ni kwa watu hao wanaozungumza nao leo hii hapa wamekaa na changamoto zao hizi kwa miaka 13. Sasa hili ni tatizo. Na nataka nikuhakikishie, mara ya mwisho tumefanya usajili mkubwa sana hapa wa kichama. Katika wafanyabiashara tuliokuwa nao 137, 90% ni wana CCM. Sasa tunakuomba wewe kwa nafasi yako, mwambie mbunge tunakuhitaji hapa. Sababu kuna mambo mengine tukikwambia wewe hapa yatakuwa nje ya uwezo wako. Tunamwomba diwani aje hapa.
Diwani kweli
Tunawahitaji hapa. Mimi bahati nzuri nimesha kumpigia simu mbunge, nikamwambia njoo, watu wanakuhitaji hapa. Kwa sababu watu hapa eneo hili lina anwani. Na bahati nzuri tunashukuru hata Benki ya Maendeleo wanawapa mikopo watu hao. Lakini wakija viongozi wa kisiasa watakuwa na opportunity nyingi. NBC watakuja, CRDB watakuja na soko hili litafunguka zaidi kuliko lilivyo kwa sasa. Kwa hiyo sisi tunakuomba kwa sababu umekuja na hao wote tunaowazungumza wako chini yako, tunaomba na wenyewe waje kwa wakati wao hapa tuzungumze nao.
Wa Vodacom. Namba.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza sisi viongozi wa ngazi mbalimbali katika maeneo yetu kutoka maofisini kuja kuzungumza na wananchi, kusikiliza kero za wananchi na kutatua kero za wananchi. Ndio maana mimi nimepanga ziara ya kuzunguka masoko yote 13. Kwanza kuja kusikiliza kero zenu wafanyabiashara, lakini la pili kuja kuzitatua kero zenu, kuja na majawabu ya kutatua kero zenu. Tatu, kuwapanga wafanyabiashara katika maeneo yetu. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo wanasema wenyewe kwamba soko hili lina wafanyabiashara takriban 137 na 90% ya wafanyabiashara hao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wana kadi zao. Kwa hiyo hawa ni wanachama waliomchagua kwa kumpigia kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, nje na kuwa wanachama, hawa ni wapiga kura vile vile wa waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali. Viongozi wetu ni wasikivu sana na tunao. Mimi nimeanza kufungua milango, wengine watafuatia, na nataka niwahakikishieni baada ya mimi mtawaona wote ambao wanahitaji kufika hapa. Na leo ninaye Mstahiki meya ambaye ndiyo diwani wa kata hii. Kwa hiyo kwa kipindi hiko cha miaka 11 leo tumekuja mkuu wa wilaya na mheshimiwa diwani ambaye ni meya. Sasa hili sio jambo, ndo haya viongozi wetu wanasema. Amesema waziri wa TAMISEMI ofisi ya Rais Mchengerwa kwamba viongozi nendeni mkasikilize kero. Na wakati tunaandaa hizi ziara mnafikiria kama labda mzamzau tunawapotezea muda. Hapana, tuna wajibu wa kuja kusikiliza kero za wananchi. Sasa kabla sijaendelea, kwanza niwaondoe hofu viongozi wote watakuja na wananchi, nataka niwahakikishieni kero zenu zote zitafanyiwa kazi.